Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Mchakato wa kuafikiwa kwa soko huru la usafiri wa bidhaa na watu Afrika wanukia. Baadaye watu 17 wadhibitishwa kufariki huku chamuko la virusi vya Ebola likiimarisha makali nchini Uganda. Je, gharama ya virusi hivi ni ipi kwa chumi za kanda Afrika Mashariki? Kisha wakazi wa Turkana kaskazini mwa Kenya ni kati ya watu 300,000 Afrika Mashariki walio hatarini ya kufa njaa. Tunakupasha mengi kutoka Turkana. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Barabara kabisa, hujambo na karibu popote ulipo. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashighadi na tuanze. Mchakato wa kuafikiwa kwa soko huru la usafiri wa watu na bidhaa barani waendelea kuwa parawanje. Aidha, hii ndiyo mara ya kwanza kwa shehena ya meli iliyokuwa imebeba ama iliyokuwa iking'oa nanga nchini Kenya kuelekea Ghana, ikiwa imebeba majani chai chini ya mpango wa soko huru la Afrika. Mpango mpya wa kibiashara unadadisi utayari wa sekta kibinafsi kushiriki na kufanya biashara chini ya soko huru AfCFTA umeanza ukishirikisha nchi 8 zilizochaguliwa ikiwa ni pamoja na Tunisia, Misri, Ghana, Cameroon, Kenya, Tanzania na Mauritius. Mpango huu utatoa fursa ya watu kutoa maoni kuhusu kinachohitajika kufanywa ili kuhakiki ufanisi wa mifumo sawa na sheria zitakazohitajika kubadilisha ili kuafikiwa kwa matokeo chanya. Kufikia sasa hati 4 zitahitajika ili raia wa bara la Afrika waweze kufanya biashara chini ya mkataba wa AfCFTA. Hii ni pamoja na ankara ya kibiashara, cheti cha asili, orodha ya viunganisho na fomu ya tamko la ugavi au mtayarishaji. Bidhaa zilizotengwa kutumika kwa soko darasa hili kutoka mataifa haya 8 ni pamoja na bidhaa ya nyama iliyosindikwa, chai, kahawa, betri miongoni mwa nyinginezo. Kadri mpango huu unavyodondoka, mataifa mengi yanatarajiwa kujiunga. BBC ilipata fursa ya kuongea na baadhi ya waliohudhuria utambulisho wa mpango huo mpya wa kibiashara. Tuwasikize.
It has streamlined
Imeainisha mchakato wa kuagiza bidhaa kutoka Rwanda hadi Ghana.
into Ghana. And that's been done through reduction of tariffs on Rwanda Air and facilitation by some of the government entities in Rwanda, as well as the streamlined process here by customs, by GRA, and by everyone else that's involved.
Na hilo limetokana na kupunguzwa kwa matozo ya kodi ya kusafirisha mizigo kupitia Rwandair na uwezesho wa baadhi ya mamlaka za kiserikali kutoka nchini Rwanda, sawa na kuainishwa kwa mchakato wa forodha na mamlaka ya ushuru na kila mhusika.
It's going to help us
Itatusaidia haswa tunapoingia katika nchi zingine tunapohitajika kulipa kodi na matozo ya forodha, lakini hata kabla ya uwezeshi huo, kwa sasa hivi tunaingia katika nchi kadhaa zilizo Afrika Kaskazini na Kati bila ya vibali rasmi. Sasa mkataba huu utarasimisha taratibu na miundo ya kisheria na kanuni ambazo zitasawazisha mchakato mzima wa kufanya biashara. Kwa hivyo, kwa sasa tunaweza kuuza mazao yetu tukijua kuwa kwenda kwa nchi moja au nyingine itakuwa rahisi, ambapo nchi nyingi tayari zimeainisha mkataba huo. Tutalazimika kulipa kiasi fulani cha mrabaha na tayari tunaweza kuanza kupiga hesabu ni kiasi gani tutakachopata kama faida.
in terms of benefits.
Naam, kwa sasa mhariri wa BBC biashara Zawadi Mudibo anaungana nami kutujuza mengi kuhusiana na soko hili huru. Na Zawadi, mkataba huu mpya wa kibiashara tayari umeng'oa nanga, labda utapiga jeki kuafikiwa kwa soko huru kivipi?
Kuna mambo matatu ambayo yataangaziwa. Jambo la kwanza ni kurahisisha biashara. Kabla ya mpangilio huu kuzinduliwa, ilikuwa iwapo unataka kutuma kitu kutoka taifa tuseme Afrika Mashariki kwenda Afrika Magharibi, na mfano ni zile betri kutoka Kenya zilitumwa mwaka 2021 na imechukua mwaka mmoja kufika. Ni kwa sababu ya kwamba makasha yanayotoka barani Afrika lazima yaende Singapore, yaende Ulaya ili yaweze kupata mizigo mingine zaidi kabla ya kurejeshwa. Kwa hivyo itaweza kuregesha ule muda chini, maana itakuwa ni ndege za mizigo kutoka taifa hadi lingine. Jambo la pili, kodi zitapungua katika bidhaa ambazo tayari zimeshatengewa kuuzwa katika mpangilio ule. Na jambo la tatu, inaondoa kiasi ile kwa kimombo inaitwa quota ya bidhaa ambazo zinafaa kuuzwa. Kwa hivyo kunakuwa na uhuru wa kuuza na kununua bidhaa kiasi chochote ambacho unahitaji.
Naam, je, ni hatua zipi zinafaa kuchukuliwa ili kuunda sera ambazo zitaainishwa na mpango huu mzima?
Mataifa mengi ya Afrika yanastahili kusonga mbele katika kuratibisha makubaliano hayo. Yapo mataifa 44 ambayo tayari yameafikiana katika mpangilio wa AfCFTA, 36 yameweza kutenga bidhaa ambazo wanataka ziweze kuuzwa katika mpangilio huu, na mataifa 24 peke yake ambayo yameweza kuidhinisha, yani kutoa ile kuchapisha katika gazeti la taifa, yani gazette notice, kuhakikisha kwamba sasa serikali imepiga muhuri bidhaa fulani.
Shukran Zawadi. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mgomo wa bandari na wafanyakazi wa reli ya mizigo nchini Afrika Kusini umeingia siku yake ya sita, huku mazungumzo ya kusitisha mgomo huo yakigonga mwamba. Naam, aidha usafirishaji wa madini nje ya nchi umekwama kutokana na mgomo huo. Wafanyakazi hao wanadai nyongeza ya mshahara ya asilimia 13.5. Na malafu Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kuorodheshwa kwa makampuni 10 katika soko la hisa jijini Nairobi katika kipindi cha mwaka mmoja, huku serikali ikilenga kubinafsisha mashirika ya serikali. Iwapo mpango huo utafaulu, hii itakuwa ndiyo idadi kubwa zaidi ya makampuni kuwahi kuorodheshwa na itaondoa kutokuwepo kwa zoezi hilo kwa miaka 5. Na malafu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amekatiza ziara yake ya siku 10 barani Afrika baada ya Urusi kufyatua makombora kote nchini Ukraine katika hatua ya kujibu shambulio lililotekelezwa kwenye daraja huko Crimea. Rais wa Urusi Putin ameapa kuimarisha ufyatulianaji wa makombora ukilenga miundombinu ya Ukraine. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde gharama ya virusi vya Ebola kwa chumi za kanda Afrika Mashariki. Na tuvuke hadi nchini Uganda sasa, ambako mamlaka za ukanda wa Afrika Mashariki ziko katika hali ya tahadhari kutokana na chamko la virusi vya Ebola. Kufikia sasa mlipuko huo umethibitishwa nchini Uganda ambapo visa 48 na vifo 17 vimeripotiwa. Aidha, mwezi Agosti Umoja wa Mataifa uliripoti kuzuka upya kwa ugonjwa huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mamlaka nchini Sudan Kusini wakiidhinisha dola milioni 30 za kukabili kuenea kwa virusi hivi kutoka nchi jirani ya Uganda. Haya ni kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo. Kueneza kwa virusi hivyo sasa kunatishia kupunguza kasi ya biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye wanachama 7 iliyo na kiwango cha biashara kilichofikia karibia dola bilioni 6 mwaka 2020. Mlipuko wa virusi vya Ebola umekuwa na gharama kubwa za kiuchumi kwa mataifa ya Afrika katika mwongo uliopita. Kwa mfano, kulingana na ripoti ya mwaka 2018 ya jarida la magonjwa ya kuambukizwa, virusi hivyo viligharimu nchi za Afrika Magharibi wastani wa dola bilioni 53 kati ya mwaka 2013 na mwaka 2016. Kiwango hiki ni kikubwa kuliko pato la taifa la Uganda, Rwanda na Burundi kwa ujumlishi. Na mawali nimezungumza na Frank Dafa, meneja wa kukadiri viwango vya ubora na sera za kibiashara katika Baraza la Biashara la Afrika Mashariki. Nilianza kwa kumuuliza iwapo kuna uwezekano wa chamko la ugonjwa wa Ebola kuathiri biashara katika jumuiya.
Kwanza, sio mara ya kwanza ugonjwa huu kutokea kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tayari nchi zetu zilikuwa zimeshaweka mikakati na mipango mbalimbali ya kupambana na ugonjwa huu na mlipuko wa ugonjwa wa aina kama hii. Kwa hiyo siamini kama itakuwa na tishio la biashara kwa namna yoyote ile.
Iwapo basi chamko hili huenda likaenea, unaona labda biashara hasa usafiri wa watu na bidhaa utaweza kuathirika kutokana na zile kanuni au taratibu ambazo zitatakiwa zifuatwe za kiafya?
Ni kweli kuna uwezekano huo, lakini kitu ambacho hata sisi kama Baraza la Biashara Afrika Mashariki tunachohimiza kwa nchi wanachama ni kuwa na mifumo ya pamoja ambayo inafanana ya kukagua na kuchunguza huu ugonjwa, ili endapo mtu atafika kwenye mipaka kusiwe na vikwazo au kusiwe na tofauti ya labda kama ni vipimo au namna ambayo wanachunguza ugonjwa, ili kwamba mtu asije akakataliwa kuvuka mpaka.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanapaswa kufanya nini ama kuhakiki mikakati gani ili waweze kuwapatia wafanyabiashara ili hakikisho kwamba biashara haitokwenda mrama?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwanza taarifa, watu wapewe taarifa, wapewe elimu ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza kuambukizwa na dalili za kuambukizwa zikoje, na kama akiwa ana huo ugonjwa anaweza akapata huduma gani. Hiyo ni ya muhimu sana ili kuondoa hofu na kuondoa watu kushukiwa labda na kusababisha taarifa za uongo kusambaa.
Lakini kitu kingine ni kuwa na mifumo ya pamoja ya kuchunguza na ya kukagua na pia hata kuwasaidia watu ambao watatambulika wana ugonjwa endapo watakuwa wamefika kwenye mipaka. Kingine cha muhimu labda ni kuwa na vifaa vya kutosha, kwamba watu waweze kupata vifaa vya kujikinga kama barakoa, kama kunahitaji kutakasa vitakasa mikono viwepo, gloves na vitu kama hivyo, ili kwamba wale wanaofanya kazi mipakani wasijione wako kwenye hatari ya kuambukizwa.
Naam, ni mafunzo gani ambayo kanda hii ya Afrika Mashariki inaweza kujifunza kutokana na mlipuko wa uviko 19 na jinsi ukanda ulivyoshughulikia uviko huu kwa kifupi zaidi?
Cha muhimu ni kuwa na hiyo mifumo ya pamoja, na tayari kuna miongozo ilishatolewa ya afya. Kwa hiyo ni hiyo miongozo kusambazwa na kujulikana na kutumika mpakani ili iwe kuwe na ufanano au kuoana kwa hiyo mifumo ya uchunguzi na utambuzi wa ugonjwa au maambukizi ili kurahisisha biashara na watu wanapovuka.
Na zaidi ya watu 300,000 mashariki mwa Afrika wako katika hatari ya kufa njaa. Shirika linaloshughulikia ustawi wa kanda hiyo IGAD linasema mataifa ya Somalia, Ethiopia, Kenya na Uganda yanahitaji zaidi msaada wa chakula. Na mwandishi wa BBC Victor Muyakane alitembelea eneo la Turkana kaskazini mwa Kenya na anatupa taswira ya athari ya matatizo ya ukame.
Mapema mwezi Septemba, mwonekano wa kaunti ya Turkana ni ule wa ardhi iliyokauka kwa kupigwa na jua kali. Hospitali ya rufaa ya Lodwar katika kaunti ya Turkana. Sehemu hii katika kona moja ya kituo hiki kuna timu ndogo ya wataalamu wa afya ambao huhudumia waathiriwa wa masuala ya dhulma za kijinsia iliyofichwa na janga la ukame. Wahasiriwa na waokoaji wao wote wananyoosha kidole cha lawama kwa adui wa kawaida, ukame.
Siku moja kama nakaa tu, wazee wawili wakakuja wakanirep. Sasa vile walinirep, sasa hapo nikakuwa na ile stress. Sasa mbona watu wamenifanyia hivi? Na mimi si hapo na hapo nikaamua.
Ni huo wakati unaona wasichana wengi wadogo wanaozwa kwa sababu familia inataka kupata mali ya kujistahili hiyo wakati ya kiangazi, na so inakuwa wasichana ndio kama kitega uchumi ya familia hizi, so wanaoza hawa vijana wakiwa wadogo.
Chini ya mti huu, kama sehemu chache zingine, ndipo maisha yanaokolewa. Wafanyikazi wa misaada hapa wanasema kwamba wakati mwingine tofauti kati ya maisha na kifo kwa watoto hawa ni saa chache tu.
We are seeing
Tunaona hali ya utapiamlo wa jumla ambao ni ujumlishaji wa utapiamlo wa hali ya juu na wastani ukifikia asilimia 15, ambayo ni mara tatu ya kiwango kinachokubaliwa. Hali ni mbaya mno.
almost.
Na mniite LM kwa ufupi, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.